Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Lenye kufurahisha la kwanza na kabla kulli shay ni kudirikana ndugu Waislamu ambao hawajui tofauti za rangi wala tofauti za kabila wala ubaguzi wa hili au hili. Sote ni mu'minuna, innamal mu'minuna ikhwa. Hapa nataka mufikiri nyinyi walimu na nyinyi talabatul ilmi na wazee, kuna kitu cha kilugha, kuna ikhwa na ikhwanu kwa Kiarabu. Ikhwa huwa ni baba na mama, ikhwan ni ndugu tu, pengine hata kama hakuna kizazi, ndugu tu, sisi ndugu. Lakini Mwenyezi Mungu akatuambia innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu ni ndugu mama na baba, ndio ikhwa. Haikuja innamal mu'minuna ikhwanu. Kuna tofauti baina ya ikhwanu na ikhwa. Kiswahili chetu ni lugha yetu ni ndogo sana. Ndugu ndugu tu, huwezi kupambanua. Ukipambanua utasema ndugu baba mmoja mama mmoja, lakini Kiarabu ukisema ikhwa ishajulikana ni mama na baba. Kwa hivyo sisi hapa ni mama na baba, ikhwa.
Hii ni sampuli ya nguo wanaoshona wanafunzi hao.
Tumesikia hapa madrasa inakwenda kulingana na kule, na mipangilio ni mingi na yote ni mizuri, lakini na hii ni pia ina uzuri wake. Watoto hapa wafundishwa nini na nini?
Wafundishwa dini na kazi ya mikono
Kazi ya mkono ina maana mengi kama
na kandili zile nini mishumaa zile wanatengeza na mafuta ya kujipaka.
mtengezi. Tayib, naweza kuambia hayo hata sisi kule hatuna. Kwa ajili hiyo tutataka mtuletee mwanafunzi mmoja aje atufundishe na sisi kutengeza sabuni, aje kutufundisha na sisi kutengeza shumaa. Yunus na Musa, umesikia mambo hayo? Sisi hatujafika kuwafundisha sabuni wala mishumaa, na ndizo zitu muhimu hizo. Kule kwetu Mwida Malindi mzima moto huwa hakuna. Tukiwa tuna watoto wetu waweza kututengezea mshumaa. Hussein B, umesikia maneno hayo? Hii ni juhudi kubwa. Wanashona kwa cherehani au kwa mkono?
Kwa cherehani
Mna cherehani ngapi?
tunazo nne.
Ziwili, nne.
Nne.
Mashaallah, mashaallah, zenu wenyewe. Basi pia sisi hizo cherehani hatuna, mwalikiona nyie, tuwapeleka kwa wenye nazo wakijifundisha huko. Tumefurahika sana. Haya ndio maulidi, haya ndiyo maulidi. Karibu tuambie basi, haina haja ya maulidi, basi tu kwamba mmesema maulidi Badawi yangu, nitajivunia kidogo,
Salieni Mtume.
lakini hiki ndicho kitu kinachotakikana, na hakuna Mwafrika asiyokuwa mkulima, lakini ukulima pia una sampuli yake. Sasa ni wajibu wenu kushikana na Maulana Alqadhi yule awapatie njia za kupewa ardhi japokuwa ya kuazima, watoto wafundishwe ukulima wa kisasa. Kiwa iko ardhi yoyote, mwenye ardhi ajitolee, hata kama atasema sikuwapa ni yenu, lakini mwaweza kutumia. Wafundishwe kupanda chakula. Bila shaka mtajua chakula gani tuweza kupanda hapa, ikiwa ni mahindi, ikiwa ni kitu kingine kitawasaidia watoto. Nabii Allah Adam alikuwa mkulima, Nabii Allah Yahya alikuwa sarmala. Mnajua sarmala eh? Ha? Sarmala, sara ma Allah, ndio sarmala. Ukisikia sarmala maana yake sara ma Allah, yuenda na Mungu kwa kutegemea jasho lake. Nabii Allah Daudi mambo ya vyuma. Kila mtume utamkuta alikuwa na kazi yake. Mtume wetu alikuwa mchunga mbuzi, alikihimiza biashara, akihimiza watu wafanye kazi, na akituambia Nabii Daudi alikila jasho lake, yani alikifanya kazi akila jasho lake. Maana kula jasho lake alikuwa haombi. Sisi tunaweza tusiombe tukajitegemea wenyewe. Hiki kitu mumekifanya kwa makaratasi, sidhani kwamba mtu atakinunua kuliko kuwa ni kumuonyesha. Sisi tutaleta pesa, tutawapa pesa insha Allah taala,
Allahu akbar walillahi alhamd.
mununue vitambara, mushone nguo za kike, mushone nguo za kiume, muweke siku moja ya suqul khairi, soko ya mambo ya khairi, muuze, mutuarifu kwamba tumepata vitambara, tumepata pesa, tumenunua vitambara, tumeweza kushona kofia, tumeweza kushona visuruali, tumeweza kushona vishati na tumeuza. Faida mutachukua ni ya madrasa yenu, rasilimali mutanunua tena vitambara. Maulana Alqadhi, sitaki kuambia mwanafunzi wangu wewe ni Maulana.
Sallu ala nabi.
Ule mmoja niliuliza, na mimi nataka kuwa sharifu. Kaambia naam. Wewe sasa yao ni sharifu, fuata mwendo wa kisharifu. Kuna mmoja tuambia sisi tusikia sharifu hangii motoni. Naam, sharifu haingii motoni akiwa sharifu kweli, hatoingia motoni. Lakini ikiwa wewe ni sharifu, ana alkabiru fa'adhimun usoni mkono, mi sharifu, mi mjukuu wa Mtume, huna mwendo wa kisharifu, utaingia motoni, ungii peponi. Yoyote mwenye kushika mwendo wa masharifu, na tukisema masharifu ni wajukuu wa Mtume, mwendo wa haki, mwendo wa kupenda watu. Masharifu hupenda watu, masharifu hujitolea, masharifu hawaombi. Huyo ni sharifu. Mtume alimwambia Salman al-Farisi, Salmanu minna, naye ni Mpashia, akapewa citizen na Mtume, wewe ni sharifu, ni ahlul bait. Basi mpaka leo usharifu uko. Fanya vitendo vya sharifu mkubwa, sio sharifu mwenye baba, hapana. Sharifu mkubwa Mtume, moja kwa moja ushakuwa sharifu wewe. Sharifu ni kufuata sera ya baba wa masharifu, ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah taala, pengine hatutofika Kampala, tutawatumia sisi senti za kufungua biashara yenu.
Sallu ala nabi.
Na biashara nyingine hufunguliwa kwa senti moja tu, sababu kuna kaida, kitu chafanya kitu, hamna kitu hufanyi kitu. Wewe ukiwa na chochote basi waweza kufanya kitu, wala haina haja kutuarifu. Yale maneno ni mazuri, na wakati mwingine wowote muna jambo la maendeleo mwalifikiria na mkawa hamuna uwezo, tuarifuni, tuleteni taarifa. Haitamaanisha kwamba kila mkituletea ombi sisi tutawapa, haijamaanisha hiyo, lakini itamaanisha ni ndugu Waislamu wamefahamisha Waislamu ndugu yao shida yao. Sasa baina kuwa tutaweza kuiondosha shida, hatuwezi kuiondosha, hatutawaficha, tutawaambia tu tumepata ombi lenu, mtaka pesa kadhaa, kwa sasa hatuna, kwa sasa zilizoko ni hizi, au ziko chukueni, maadamu tutaona uaminifu, maadamu tutaona kazi. Hili ndilo jambo latia ushujaa. Inshallah tutasimama, mimi nitasimama, Abu Bakar atasimama, ndugu yetu Sheikh Umar Baali Ambaye mkono wake masha Allah, hatujaenda kwake kwa lolote akaturudisha nyuma.
Sallu ala nabi.
Na sasa ameona kwa macho yake. Kisha hizo zitu za ushonaji pia kuna njia nyingine hufanywa, wenye maduka, wenye mahoteli, bwana, sisi tutakushonea mifuko ya mito, fanya mifuko, shoneni. Ikiwa ufundi wenu hujafika kwenye mashati mazuri nani, mifuko tu ya mito ile sisi twauza, sisi twashonesha, tupe oda bedsheet 6 kwa 4, ile ni kukunga tu, lakini umenunua kitambara kwa shilingi 100 utamuuzia kwa 150. Hizi zafaa kwa watoto wa shule hizi. Hii ni kazi kubwa kwa hakika, si dhihaka, si yoyote anaweza kufanya hii. Hapa kumepungua kitu kimoja tu, hatujaona ya kike, hii ya kiume, lakini bila shaka na ya kike mwaiweza. Juhudi kama hizi zatutia moyo. Naam, kuwa faqihi. Faqihi hatuneni utabakia kibulani tu, si jambo dogo kubaki kibulani ukaswalisha ukaongoza, jambo kubwa, lakini utahitajia kuwekwa. Nani atakulipa kibulani? Ni kila mmoja pata abani. Lakini mimi nitashona, mwadhini kiadhini, naswalisha na huku nashonesha. Hii ndio inatakikana. Barakallahu fikum. Tumeenda tusali magharibi hapa, sio? Ikifika saa ya adhani kwa adhini, Ishafika, eh? Basi hatufai kuchelewesha. Mashaallah. Hii 5,000 ni ya msikiti. Ikiwa mtafanya matofali, mtampa fundi, 5,000 hii ni ya msikiti, na zetu za kujenga kazi tutawatumia insha Allah taala. Tutatukua jina lenu, eh? Mpesa hata kwa Kenya ufaa huku, tumeona yatumwa, mnafahamu eh? Na hizo insha Allah, hiyo ndio sadaka jaria. Kila atakayekusali msikiti huu, ndugu yetu Sheikh Omar, wewe una 5 katika fungu lako la msikiti, na sisi tutawahimiza na nyinyi, kila mwenye uwezo shilingi 1, 2, 3. Ukitoa shilingi 1 kwa kadiri ya shilingi 1, kila atakayekusali unalo fungu lako na wewe. Wama naqasa malu min sadaqa, mali hayapungui kwa sadaka. Nikitoa mimi hizi zitanipungukia, hapa toeni. Sasa adhinini, mashaallah, mtaadhini kisa mtatusaidia kutuwekea viti nje na mai kwenye buli. Sisi wengine hatuna udhu, tupate kutawadha.